Shekhe, wallahi billahi wala hatukuchunguza wala hatuchunguzani, lakini we mwenyewe uliacha nyumbani ukaanza kwenda Lighthouse kwenye vigari. Sasa watu ndio sasa waumini wakaanza kulumba hapa, kwa hivyo hautaweza tena kuongoza ibada hapa.
Alafu kidogo nichomke kitu hapa, kwa sababu unajua mara nyingi maagizo yanafuatwa na watu. Binadamu wana tabia ya kuona.
Sana
Ndio maana unaambiwa wewe kama mzazi 70% of your, kama unataka watoto wako wafuate tabia fulani, watakuwa na kuangalia wewe, kwa sababu mara nyingi binadamu tunajifunza kwa kuangalia, hatujifunzi kwa kuambiwa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo wakati ambapo unakataa kufuata yale maagizo, mtu anakuona unavyofanya. Mfano wewe ulikuwa ufanye kitu fulani, mtu amekuangalia tabia yako ni 1 2 3 4. Hii ni kitu ambacho haifichiki. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe uonekane kwamba tabia yangu ni hii, ndio iwe rahisi kufuata.
In fact hata it's not 70%, ni 100%. Mara mtoto siku zote ataangalia matendo ya baba na mama na si amri. Ndio utakuta mtu anakwambia, shekhe, wallahi mwanangu haswali kabisa bwana. Na ikifika swala shekhe, tena mimi wa mkali, haya swala umesikia madhini huo, funga TV hilo. Anasema lakini na atatoka na haendi kuswali. Sasa muulize shekhe, wewe umeenda kuswali wewe? Sasa wewe mtu wa mtoto enda kaswali nyumbani.
Wewe hakuoni ukiswali.
Wewe uko hapo, wewe amrisha tu atoke. Nenda kaswali, nenda kaswali. Ataswali vipi yule mtoto? Kwa hivyo it's 100% kile utakachokifanya ndio mtoto atakachokifanya.
Kwa ufupi tu tukimalizia, tunasema ya kuwa yale yote ambayo nimeweza kupokea kutoka kwako pamoja na Abubakar Juma, tunasema uongozi ni huduma wala si mamlaka peke yake.
Wasemaje Madam Ramla?
Kwa hivyo ikiwa mtu hawezi kutii, ni vigumu kwake kuongoza wengine kwa njia ya haki, kwa sababu haitakuwa na msingi wala maadili.
Maadili. Sadakti. Hapo ndipo napo umegonga ndipo, msikilizaji. Dakika ni 40. Kumbuka wazo la siku limeletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills. Habari iliyoko mjini hivi sasa ni Pembe, wanaita Pembe Grade 1 Sifted Maize Meal.
Poa.
Unga wa sima ambao unakupatia matokeo murwa, sima iliyo nyeupe na sima ambayo ni tamu yenye ladha. Na uzuri wa Pembe, unaweza ukapiga sima lake hata bila kama huna mboga pia, na inakwenda vizuri kabisa kwa sababu ni laini, alafu ni nyeupe. Alafu sasa na habari za ziada za mjini ni huu unga wa self rising flour kutoka Pembe, ambapo ndio habari iliyoko mjini msikilizaji, katika mahanjumati yako, kaimati, vishete, mapochopocho haya yote ni kwa unga huo wa ngano wa self rising flour Pembe, kutoka kwa Pembe Flour Mills. Haya, dakika ni 41 zimeshakatika baada ya saa 2, na sasa hivi tunaelekea katika bomba la Ikra, na leo hii bomba ni balaa. Bomba leo ni balaa leo.
Kuna jamaa
Standard bwana, Standard wanaua abu bwana. Na leo naona wameamua kushift kutoka kwa Ruto wakaenda kwa Raila, lakini hawachezi mbali na R. Wako hapo hapo kwa R. Sasa Ramla kawakula. Maana naona hii haya majina R haya yanapendwa sana. Leo Standard wamemaliza. Wanasema kwamba Raila anatumia fursa hizi zinazojitokeza za mizozo ya kisiasa na kunufaisha familia yake na maslahi yake binafsi.
Si maslahi ya mwananchi.
Japo wenyewe wanasema ni maslahi ya wananchi. Tumemsikia Oburu hivi sasa akisema, akimwambia Orengo, sisi tunaangalia mwananchi kwanza, hatuangalii mtu binafsi mmoja. Lakini gazeti la The Standard leo wamerarua rarua hapa.
Siasa hii, siasa ambayo inadhihirika ni kwamba bado kuna ile utata ndani ya ODM. Si ile ODM ambayo tulikuwa ni moja na kauli moja, na pengine inadhihirisha ficha kwamba sio kila mtu ambaye aliungana na hii handshake ambayo ilitokea kati ya Raila Odinga na vile vile Rais William Ruto.
Ndio. Ndio.
Japo wote wawili wanaonekana kwamba wanapatana kwa kiasi fulani, inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa ndani. Tunaonyeshwa kwa picha kwamba mambo yako sawa, lakini inaonekana kwamba kuna utata pale ndani.
Ndio.
Orengo mwenyewe amezungumza wazi wazi. Pia tumemwona Sifuna mara nyingi pia naye akizungumza akipishana na kauli ambayo inaendana na ukumbuka hivi sasa viongozi wengi wanajua kabisa kwamba iwapo mwananchi ataniona kwamba mimi niko karibu na Rais William Ruto, huenda ikanichongea iwapo kama nitataka nafasi fulani, huenda ikamchongea, kwa Kwa sababu bado kuna ile inaitwaje, ile uhusiano, ile mwananchi bado hana imani sana na serikali.
Ndio. Ndio.
Anahisi kwamba labda pengine hapa huyu yuko sana na serikali na nini. Kama kawaida, mtu akihisi kwamba baadhi ya vitu haviendi sawa, anataka kiongozi ambaye hayuko na serikali. Kwa hivyo sasa wale viongozi sijui sasa kama ni kwa maslahi yao ama ni kwa maslahi ya taifa. Hiyo ndio bado hatujaweza kuibaini vizuri.
Ndio.
Lakini kusema kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga yuko 100% kwa sababu ya maslahi yake binafsi, nahisi kwamba haiko sawa kauli hii. Kulingana na mimi.
Najua gazeti hili limeegemea zaidi zile appointment za juzi ambapo walimchagua mwana wa nduguye kuwa mshauri. Mshauri ambaye atashauriwa namna ya kumshauri mshauri wake.
Mshauri anashauriwa.
Mshauri anashauriwa namna ya kumshauri mshauri wake.
Mimi 100% nakubaliana na wao.
Aha.
Unasema kuwa hawa viongozi wengi wao maslahi yao ni yao wao wenyewe wa kipekee. Tukiangalia kama kinara wa ODM Raila Odinga, kwa upande mwingine hata kama hatutasema akona ubinafsi 100%, angalia swala la ile NADCO report, ambapo kile cha kina zaidi ambayo waliweza kuzungumzia ilikuwa swala la justice for the families of all those who died 2023 and 2024 Gen Z protest.
Ndio.
Lakini kufikia sasa, je, tunaona kuna chochote ambacho kimeweza kufanywa kuhakikisha ya kuwa hata hawa hizi familia zote ambazo ziliweza kupoteza wanao watapata ile utulivu wa moyo? Hatujaona kufikia sasa.
Ndiyo.
Unaona, that is one of the biggest. Walizungumzia swala la yani lazima ile cost of living itashuka.
Ndiyo.
Je, hivi sasa ile cost of living imeshuka? Kwa sababu walisema wakati ambapo wako nje ya serikali they can't do so much.
Ndiyo.
They are waiting to go into government ndio wajue jinsi ambavyo wanaweza kurekebisha mambo hapa na pale. Je, kwa tukiona hawa viongozi wakizunguka sehemu tofauti tofauti wakifanya zile rallies, je, inarekebisha maisha ya mtu wa kawaida?
Ndiyo.
So ni maswali ambazo tunafaa kujiuliza. Je, haya yote wanafanya ni ya kibinafsi ama kweli wanafanya kwa sababu ya Wakenya? Je, wakati ambapo wanajipeleka sehemu kama zile wakisema kuwa wanarali kujua kama bado wako na ile nguvu ama hawana, je, inasaidia yule mtu yuko pale ambaye ile education system kufikia sasa hawajaona iko sawa, ile medical system ambayo ni ya SHA haijakuwa 100%, unaelewa? Je, hayo yote yanafanyika kabla ya nyinyi kuenda pale kwenye ground kuangalia tu ile strength ambayo mko nayo katika sehemu fulani?
Na hili linadhihirika kwa ambapo ni mara ya kwanza pia kutokea ya kwamba wandani wa karibu wa Raila wanamkosoa yeye Raila, wanakosoa hatua zake anazochukua za kisiasa, na pasina kuogopa, kwa sababu tulikuwa tumezoea wale wandani wa Raila watakubali kwa lolote lile Raila ambalo atakuwa anasema. Hata Raila kwa mfano akisema sasa hivi tuko saa 2:46 ya asubuhi, aseme ni usiku, basi Sifuna angeinuka na akasema sasa hivi ni usiku kwa sababu baba amefanya nini? Amesema. Atakuja Gladys Wanga aseme ni usiku sasa hivi, haiwezekani kuwa ni asubuhi kwa sababu Raila amesema ni usiku. Lakini tizama sasa imeenda kinyume. Angalia Babu Owino akaamua ye mwenyewe akue zaidi kisiasa na apige hatua ya juu, anyamazie tu, aende professional, angalie tu sasa hapa, wacha mimi nifanye kazi zangu na wananchi wangu, kwa sababu at the end of the day nitawahitaji wananchi, sitomhitaji tena Raila kufanya nini? Kuniinua mkono. Huenda ikawa umaarufu wa Raila pia umeshuka kiasi kwa wananchi wa Kenya.
Angalia swala la Oburu.
Aha.
Oburu Odinga wakati ambapo alikuwa anazungumza na akikashifu wale ambao wanapinga zile sera ambazo hivi sasa wanasukuma.
Ndio.
Unaona? Kwa nini imefikia wakati ambapo wale ambao hawajakubaliana na huo muungano ambao umefanyika hivi sasa, je, kwa nini wanakashifiwa kila wakati ambapo wanajaribu kuzungumza?
Ndio.
Wamesema ya kuwa ile agreement ambayo tulikuwa nayo from the word go, tukisema ya kuwa justice has to be served for all those families that lost their kids, haijakuwa served until now. So why are we cooperating with the government ambayo iko Yani iko connected ama imesemekana ya kuwa walikuwa katika uongozini wakati haya yote yaliweza kufanyika na hawajaweza kupata ile solution kufikia saizi.
Yakijiri. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So wao wanasema ya kuwa sisi lazima tujitenge kwa sababu at the end of the day hatutaki ile jina yetu nzuri ya upinzani, yani kuegemea upande wa upinzani kukuwa compromised because we just want to join a government.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unajua ukimwangalia vizuri kauli mfano ya Rais William Ruto ameitoa kama mara mbili sasa akisema kwamba yeye ndio mmoja wa waasisi wa ODM. I think pia this time pia aliitoa kauli kama hii kudhihirisha tosha kwamba anaweza kuisambaratisha ama anaweza kuivuruga chama chenyewe. Na inatokea hivi sasa kwamba ule umoja ambao kama ulivyosema pale ilikuwa ni mtu amezungumza, kama ni Raila amezungumza leo, baba ameshasema, amesema hivyo, ndio kauli yake na ndio mwisho.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa tunapata kwamba kuna upinzani ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani.
Sasa ndio hapa tunaulizana, je, huu mpinzani ndio sasa wa kumfavor mwananchi ama ni kila mtu kwa sababu ya nini yake? Angalia mfano kama handshake yenyewe.
Mhm.
Handshake yenyewe ilikuja baada ya mambo ya Gen Z, kwamba kulikuwepo na utata, Gen Z wakasema hatupendi tunavyoendeshwa, na kama kidogo basi kila kitu kingevurugika.
Mhm.
Na tukamwona Rais William Ruto akisalimiana na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Mhm.
Lakini mpaka sasa vijana hawajahisi kwamba hii ndio ilikuwa malengo yetu.
Ndio.
Malengo yetu ilikuwa ni kwamba tunataka serikali ambayo inafaa kuongozwa vizuri na tunataka matakwa yetu yaweze kuangaliwa 1 2 3 4.
Mhm. Mhm.
Umetaja swala la SHA ambayo mpaka sasa ukiangalia kutoka upande wa upinzani ambao tulikuwa nao pale ikiongozwa na ODM, hawajazungumzia kinagaubaga, hawajakuwa mstari wa mbele kuweza kuizungumza kihaki na kusema kwamba tunamtetea mwananchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inamaanisha kwamba kila mtu ana maslahi yake pale ndani, na mwananchi pale ndani hajakuwa kwamba yeye ndo lengo, he is not the first kuweza na ni kawaida ya viongozi.
Ndio. Mhm.
Kiongozi leo hii hakujali wewe kwanza, anajali baada ya miaka 5 mimi nitakuwa wapi.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Baada ya miaka 5 mimi nitakuwa wapi?
Itakuwa.
Kwa hivyo yule kiongozi anaangalia kwamba iwapo leo hii mimi nitasimama na mwananchi, will I be in a better position ama nikisimama na serikali?
Mhm.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hivyo kiuchache ni kwamba sioni kama kwamba lengo ni ya 100% ya mwananchi.
Aha.
Lengo ni la kiubinafsi kwamba mimi nafikiria baada ya miaka 5 nitakuwa wapi na sasa saizi nitapata nini.
Mhm. Haya.
We should at the end of the day we should applaud all these politicians ambao hivi sasa wao wanajiweka kando na wanasema ya kuwa hapana, sisi hatukubaliani na hizi sera 1 2 3 mpaka ziweze kurekebishwa.
Mhm. Mhm. Na sana sana. Mhm. Mhm.
Hapo ndipo tutaweza kusema muungano unafanya kazi.
Mhm.
But at this point, hata wakati ambapo ulikuwa unaona kuna rally ambayo iliweza kufanyika jana wa Munyoro, hao wote ni watu ambao waliweza kutimuliwa kutoka Kenya Kwanza.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Si ati walijitoa, 2 years they were able to serve.
Ndio. Mhm.
Na wakati ambapo walikuwa pale ndani hawakuweza kuzungumzia ule uovu ambao unafanyika pale ndani, lakini wakati ambapo walitimuliwa ndio tena wako hapa nje saizi trying to form another sort of political party, wakisema ya kuwa wao ndio wataweza kurescue Kenya somehow.
Mhm. Pale ndani. Mhm. Mhm. Hapo jana kuna tukio lisilo la kawaida lilitokea kule Migori. Rais William Ruto alirushiwa kiatu na kilimlenga vizuri. Bahati mzuri na yeye pia yuko physically. Mikono yake ikawa chap chap kabisa mepesi. Akaja akablock na ndio hivyo. Kuna tukio hilo la jana ambalo rais aliweza kurushiwa kiatu na alikuwa kwenye kuhutubia wananchi. Ilikuwa ni stopover yake ya mwisho of the day, first day ya tour ya kule Migori. Swala hili nalo sijui tunalichukuliaje, kwa sababu najua hivi sasa tumetulia tuli, lakini wakati hatua zikianza kuchukuliwa ama kufanyika, utaanza kusikia sasa watu watakavyokuwa wanazungumza.
Nikueleza saizi operations zinafanyika, watu tatu tayari ama watu watatu tayari washashikwa.
Washatiwa mbaroni.
Ni kama hizo viatu.
Cinderella.
Pima haraka haraka. Footprint inaendana na nani? Wapi kiatu chako? Mbona uko na viatu moja ama kiatu kimoja?
Kimoja.
Wapi kingine? Kwa hivyo watu tatu. Sasa watu waliuliza maswali akasema jamani kiatu ilirushwa moja, mbona watu watatu washashikwa? Anyway, ni tunajua kwamba operation lazima iwe kali.
Aha.
Bila shaka kile ambacho kimefanyika ni si swala ambalo linafaa kufurahiwa kwa sababu mwisho wa siku sio rais ambaye tunafaa kumwangalia pale, ni Ofisi ya rais ambayo imeweza kudharauliwa.
Mhm. Mhm. Swadakta.
Wakati ambapo linafika pale ambapo mtu anachukua kiatu anamrushia rais, ni ofisi ya rais ambayo imedharauliwa. Lakini pia viongozi wetu wa serikali wanafaa kukaa chini na kuanza kutathmini hali, hasa security ile ambayo inamzingira pale rais. Wakati ambapo yuko pamoja na watu, amesimama katika umati, hujui mtu atafanya nini. Angalia Trump alivyofanyiwa, alipigwa risasi akiwa tu akifanya kampeni zake, wakati huo hajakuwa rais.
Sikio.
Lakini kwa sasa pia ni kitendo cha aibu kwa ile security personnel ambayo iko pale, kwamba hawajafanya ujasusi wa kutosha kujua hawa ni kina nani ambao wanakaa pale na rais pia kukaribia wananchi pale.
Ndio.
Kila mtu ana hasira yake. Lakini kando na hayo, rais anafaa kuanza kufuata zile footsteps za aliyekuwa na pia ni marehemu rais wa Tanzania John Pombe Magufuli katika kuweza kumsikiza mwananchi.
John Pombe Magufuli.
Wakati mwingine mlete mwananchi karibu, kwa sababu uko na yeye pale. Huyu mwananchi akitaka kuzungumza, mpatie mic, sikiza ni nini anasema. Ushaelewa? Kwa sababu huyu pengine anatafuta attention fulani. Rais, naomba kusikizwa. Ingekuwa vizuri pia naye aitwe kabisa, aambiwe jamani, hata usikimbie, simama papo hapo, hebu tukusikie nini unasema. Lakini tunaelewa kwamba kilichofanyika ni security breach ambacho ni hatari. Ni hatari kabisa kwamba ikifanyika jambo kama hili, je, wale security personnel walikuwepo wapi?
Sana.
Ndio swali.
Nakubaliana na Abubakar Juma kwa hayo maelezo.